Kwa tu mshahara wako wa 500,000, piga kwa mwaka ni shingapi? Piga kwa miaka 40 ni shingapi? Alafu angalia muda wako unavyoisha wa productivity. Unaona muda wako unavyoisha, utakuwa umefikia wapi na hiyo pesa ulioitengeneza. Utasema yes, labda nitaongeza masters, nitapata promotion, nitapata vitu na hivi na hivi. Fanya vyote, ongeza vyote kwenye calculation. Ni sawa, umeongeza masters, let's say umetoka 500,000 na milioni, piga 1 milioni kwa miezi 12 ni shingapi? Hapo hujatoa yale matumizi ya kila siku. 1 milioni kwa miezi 12 almost milioni 12. Hapo hujaitumia, hujaifanya chochote, ni hela hela kama hela. Alafu sasa chukua hiyo milioni 12 kwa mwaka, alafu angalia na maono yako, angalia na muda wako wa productivity. Sasa kama umeamua kutafuta hapo nini ajira, sisemi ajira ni mbaya, lakini wewe jianalyze tu, alafu na ulinganishe na maono yako. Kwa milioni 12 maono yako utafika? Kumbuka hiyo milioni 12 haujala, hujaitumia chochote. Kwa maana kwamba hiyo milioni unaoipata ukiitumia unaweza ukajikuta ukibahatika sana kutunza hata 100,000 ni bahati. Yes, sijui unasema utapata marupurupu, sijui kuna nini trip na nini. Kuishi kwa kutegemea marupurupu it's like naweza kusema gambling, kwa sababu haiwezi kuwa kitu ambacho je, usipoyapata hayo marupurupu, unaona. Kwa hiyo ukiwa na maono na ukaanza